Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalam rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abad, alhamdulillahi rabbil alamin. Basi tupo katika kuwataja wanazuoni, na kama tunazungumza bahari za wanazuoni ni kubwa sana, kila tukiwataja hatuwamalizi. Zipo athari zao. Kama tunavyojua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanazuoni ni warithi wake, warithi wa mitume ni wanazuoni. Hapa leo tena mara nyingine tunamzungumza Sheikh SAID BIN NASSOR AL GHEITHY. Jina lake kamili Sheikh SAID BIN NASSOR bin Said bin Slim bin Hussein bin Nasor bin Khamis Al-Ghaithi. Mwanazuoni huyu alizaliwa mwaka 1300 Hijiria. Sheikh SAID BIN NASSOR alipata malezi kutoka kwa wazee wake na alianza kusoma kwa wazee wake, na baadaye elimu yake ikaendelea, akasoma kwa wanazuoni mbalimbali kama vile alisoma kwa Sheikh Rashid bin Slym, alisoma vile kwa Sheikh Amur bin Khamis Al-Malik, vile vile alipitia kwa Abu Muslim na Sheikh Ali Muhammad Ali Mandhari, Sheikh Abdallah bin Amul Isri. Hawa ni baadhi ya wanazuoni ambao alipitia kwake kusoma huyu Sheikh SAID BIN NASSOR. Na utakuta hichi kipindi kilichokuwepo hapa cha Sheikh Rashid bin Slym na kipindi cha Abu Muslim kilikuwa kimekwenda wakati mmoja na Sheikh SAID BIN NASSOR. Kwa hivyo Sheikh SAID BIN NASSOR alichota elimu kwa Sheikh Rashid bin Slym, kwa Abu Muslim na wanazuoni hawa ambao tuliwataja, wanazuoni wakubwa kubwa. Na katika vitabu vyake ambavyo kipo karibu vitabu vili vitatu, kimoja maarufu cha Tauhid, kitabu hichi kilikuwa printing 1996, na kuna kitabu kingine ambacho kinaitwa cha Bayan al-Huda, hichi hakijawa printing bado mpaka sasa hivi. Kwa hivyo Sheikh, tunamzungumza Sheikh SAID BIN NASSOR, huyu alikuwa ni mwanazuoni na alikuja akawa ni kadhi wa Zanzibar. Alikuja kuwa ni kadhi wa Zanzibar, na alikuwa vile vile na wanafunzi wake waliosomesha akaacha athar kama vile Sheikh Muhammad bin Said Al-Ghaithi, vile mmoja kuna mmoja Sheikh Muhammad bin Khalfan Amani, mwingine vile akiitwa Sheikh Ahmed bin Suleiman Al-Riyami. Hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao waliopitia kwake, na kuna wengine ambao hatujapata majina yao, lakini hao ndio tutapata. Na Sheikh SAID BIN NASSOR akitoa darsa katika Masjid Hamam huko Unguja maarufu, na vile vile katika msikiti wa Mwera akitoa darsa, madarsa katika misikiti akitoa darsa katika miaka hiyo. Vile vile Sheikh SAID BIN NASSOR kama tunazungumza alikuwa ni kadhi wa Zanzibar, na moja katika tukio lililotokea mara moja ilikuwa Pemba. Ilikuwa kuna kesi moja ilikuwa imefanywa. Kwa hivyo yeye akaihukumu ile kesi kwa mujibu ya Qur'an na Sunna, lakini kama unavyojua wakati ule kulikuwa na ma British resident, ile hukumu wao akaikataa, ile British resident akaikataa ile. Basi kuikataa, Sheikh SAID BIN NASSOR alikuwa Pemba, akarudi zake Unguja, akaenda kwa mfalme wakati ule ni Said Khalifa bin Harub, akamwambia mimi muda mwingi ninafanya natumikia kwenye kazi, kwa hivyo sasa hivi nataka kuacha ukadhi, mchague mtu mwingine. Said Khalifa bin Harub akamwambia, akamkatalia, akamwambia huwezi, si mtu tulikuwa naye sasa hivi ni wewe vipi? Akamzidi kumpress mpaka akamwambia kile kisa, akamwambia kuna mmoja Mwingereza ambaye ni mkubwa kule Pemba, akakataa ile hukumu yake ambayo akaitoa kwa mujibu wa Qur'ani, sio? Basi yule mzungu kule British resident Pemba aliondolewa kule na Said Khalifa bin Harub. Na mambo hawa watu walikuwa wakihukumu wakenda katika tariki ya Qur'an na Sunna. Huwezi kwenda ukahukumu ukaishi unavyotaka wewe kwa maslahi yako dunia. Hawa watu walikuwa hataki, hawana maslahi ya dunia, walikuwa wakiishi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Ndio maana tarehe zao zitu wanatajwa mpaka hii leo. Kwa sababu ya nini? Ilmu, hakuna kitu kikubwa kama ilmu. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu anasema niko tayari kumtumikia mtu, kujifanya mtumwa kwa mtu ambaye kanifundisha aya moja ya Qur'ani. Just imagine, aya moja ya Qur'ani anafundisha, niko tayari mimi kumtumikia mtu mmoja. Kwa hivyo sisi tutizame, sisi walimu wetu walisomesha.
Tumekaa kwa maulama, nini tumefanya, tumewafanyia? Kwa hivyo tazama hawa mwanazuoni vipi alivyohukumu hizi hukumu, na hawa watu wameweka tarehe, na hapa tunapowataja wanazuoni vile vile wanazuoni wana haki ya kutajwa, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, watajeni maiti zenu kwa wema, kwa uzuri, watoleni sadaka maiti zenu na ombeni dua. Mambo matatu. Kwa hivyo sisi tunataja kwa wema, ikuwa kutajwa maana tukasema anatajiwa nini? La, tazama Qurani. Qurani inawataja visa vya anbiya salam vyote. Qurani kuna visa vya masahaba ndani yake, mna visa vya watu aina mbalimbali, mpaka majina ya wanyama wengine, watu wa mbwa yumo katajwa katika Qurani, katika surati Kaf. Kwa hivyo Qurani haijaacha kitu. Kwa hivyo leo utasema vipi usimtaje mtu aliokuwa ulama, alimu ulama, wana haki yao kutajwa. Na kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waombeni dua, watoeni sadaka, watajeni kwa wema maiti zenu. Kwa hivyo tazama Luqman alayhi salam, huyu hakuwa katika anbiya alayhi salam, alikuwa ni mtu wa kawaida. Na historia yake ukienda kusoma Luqman alayhi salam, huyu mwanzo alikuwa mtumwa, alifanywa mtumwa, nafahamu, akaja akauzwa baadaye tena akaja akashika dini, akawa mtu mmoja ambaye ana hadhi ya juu. Sacha wewe, kuna sura Luqman imetajwa inaitabaki katika Qur'an mpaka yaumu kiyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu sifa zake zilikuwa nzuri, akhlaq zake zilikuwa nzuri. Mtu alikuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatasaliwa kabisa. Kama mtaji wewe atamtaja mwingine. Na hawa vile vile tunataja wanazuoni, akitoka huyu anakuja huyu, watatajwa. Mwenyezi Mungu, naomba Mwenyezi Mungu amrahamu Sheikh Said bin Nasr na wanazuoni wote wa jamii muslimin. Shukran wa jazakallahu khairan.